Iwe pamoja nawe. Na kwenda kushirikiana nawe neno la Mungu kutoka kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Tuombe. Kristo Yesu, asante kwa neno lako ambalo ni chakula cha uzima, chakula kinachotufaa ulimwengu wote, kukutujulisha mapenzi yako, siri zako na jinsi tunavyopaswa kuishi. Na kushukuru kwa neno hili. Wabariki watazamaji wote na hata watakao lisikiliza neno lako baadaye, katika jina la Yesu, amen. Ninao ujumbe kwako: tumia wakati kutimiza kusudi. Tumia wakati kutimiza kusudi. Nyakati au unapozungumza wakati, ninamaanisha ni majira, ninamaanisha ni misimu mbalimbali ambayo inakuwepo duniani, na kila majira inakuwa na taratibu na mipangilio yake kwa ajili ya kizazi kilichopo. Kila nyakati ya majira inakuwa na mipangilio yake chini ya jua kwa kila kizazi au kwa kizazi kilichopo. Wakati ni sehemu ya utaratibu wa uumbaji wa Mungu, na Mungu anatimiza makusudi yake ndani ya wakati. Ndio maana utaona Mungu anaposema jambo au jambo ambalo lilisemwa kwenye Biblia kwamba nyakati hizi zitakuwa hivi, Mungu anatimiza, anatekeleza. Ninachozungumza ni kutimiza, ni tumia wakati kutimiza kusudi. Duniani hapa tumesoma maandiko yanatuambia kwa kila jambo kuna majira yake. Kila jambo lina majira yake, lina wakati wake. Au kwa kila wakati kuna kusudi ambalo unatakiwa kulitimiza au unatakiwa kulifanya. Ukitaka ukwame au usifanikiwe, ufanye mambo sio kwa wakati na sio kwa kusudi lake. Ndio maana nimekwambia wakati ni sehemu ya utaratibu wa uumbaji wa Mungu. Aliumba kwa wakati, akaumba kwa majira, na Mungu anatimiza makusudi yake aliyoyapanga ndani ya wakati au ndani ya majira. Biblia inapotuambia kwa kila jambo kuna majira yake, kila jambo lina majira yake. Kuna watu huwa wanalaumu, wanasema mbona hili jambo ingekuwa hivi, nilichelewa au ilikuwaje? Lina majira yake, lina wakati wake. Nini ninachozungumza ni kutumia wakati ili kutimiza kusudi na malengo ulio nayo. Ina maana kama ni wakati umewadia, unatakiwa kusoma, tumia wakati wako huo. Kama ni majira au ni wakati wa kufanya kitu fulani, ukifanya kwa bidii, kwa sababu kila jambo lina majira yake. Majira yakishapita, huwezi ukarudisha mkanda tena. Ni Wahurumia na wale wanaotumia muda vibaya au wanaotumia wakati vibaya. Anafikiri wakati ataurudisha. Ndipo unakuta mtu anakwambia anapoteza muda. Wakati huo anaoupoteza hataweza kurudisha, kwa sababu maisha tunayoishi tumepewa kuishi ukweli, sio kwamba tunajaribu. Mtu atasema ninajaribu tu kuishi, lakini baadaye ndipo nitakapoishi sawa sawa. Hapana. Kama ni kuishi, tunaishi kabisa kwamba tunaishi. Kwa hiyo tumia wakati kutimiza kusudi, maana kila jambo lina majira yake, na usiuchezee wakati ukautumia wakati vibaya au ukazitumia nyakati vibaya. Ina maana kama ni wakati umefika wa kusudi fulani, ndio maana hata katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu anapitia katika hatua kwa hatua. Wakati wa kuzaliwa, maandiko yamesema, wakati wa kukua, wakati wa kuwa kijana, wakati wa kuwa binti, wakati wa kuwa mtu mzima, kwa sababu tunaishi ndani ya wakati. Na tunapoishi ndani ya wakati, kuna makusudi kwa ajili ya maisha yetu. Kuna makusudi ya mbingu ambayo Mungu anataka tuyatimize. Tusipojua, tutautumia wakati vibaya, au mtu ataishi kihasara hasara. Anaishi kihasara vipi? Kwa mfano, unakuta mtu labda majira yake ni ya kusoma, natakiwa kusoma. Mwingine anakataa shule, anaamua tu anakataa kusoma, yeye hataki kusoma, atabembelezwa lakini hasikilizi, atachezea wakati huo, lakini baadaye ana ujutia huo wakati. Baadaye ataanza kutafakari, ataanza kufikiria. Unakuta amekaa, mwingine ameshika na shavu, yaani mwingine anawaza, anajutia muda aliyouchezea. Baadaye ataanza kujuta, laiti ningesoma. Hakutimiza kusudi lililotakiwa kulitimiza wakati alipotakiwa kusoma. Hakutimiza lile kusudi, akauchezea wakati. Jamani, wakati ni mali, muda ni mali. Majira tunayokaa, ndani ya majira unayokaa, ninayokaa, ninayoishi, tunatakiwa tutimize kusudi kwa ajili ya maisha yetu, lakini pia tutimize kusudi kwa ajili ya Mungu. Tumia wakati wako vizuri. Tumia wakati katika mapenzi ya Mungu. Tumia wakati wako vyema. Usicheze na wakati. Wakati ukikupita haurudishi. Majira yakikupita, majira yakikupita huwezi kuyarudisha. Ni sawa na jinsi Mungu ambavyo ameumba.
Ameumba wakati wa kiangazi, ameumba wakati wa hari, ameumba wakati wa masika, ameumba. Sasa kama Mungu ameumba, inafika majira ya kilimo, ya mtu aenda akalime, halafu yeye halimi. Inafika kiangazi ndio anabeba jembe aende kulima. Anapishana na kusudi. Atalima hatavuna. Tofauti na hapo amwagilie. Tofauti na hapo atakuwa na kazi ngumu, kwa sababu anafanya kitu sio wakati wake. Ninasema jifunze kutumia wakati kwa ajili ya kutimiza kusudi. Ndio maana Biblia ikatuambia kila unaloliwekea mikono kulifanya, lifanye kwa bidii. Kama ni wakati Mungu bado anakupa nguvu za kufanya biashara, fanya kwa bidii. Kama Mungu anakupa wakati kwamba sasa ni wakati umefika, Mungu anafanya kazi na majira, anafanya kazi, anatimiza kusudi lake ndani ya majira, ndani ya wakati. Mungu anatimiza makusudi kwa mtu, anatimiza makusudi yake na mpango wake aliyoupangilia kwa wakati. Sio kwamba ni kwa bahati mbaya. Ndio maana tunaona hata Yesu wakati amekuja, wakati mwingine alitakwa au alitakiwa au alimuomba afanye kitu fulani, lakini anawaambia saa yake haijawadia. Sana muda aliopangilia kufanya kitu fulani, ulipofika alifanya. Sasa kama sisi wa Afrika saa nyingine tunajikuta unasema tu masaa ya Kiafrika, anapoteza poteza tu wakati, hatimizi kusudi. Nakwambia hivi, wakati ukikupita huwezi kurudisha. Ndio maana Mungu anakupa wakati kwamba sasa ni mwajiriwa, uko kazini, tumia wakati huo. Kile kibarua kikiisha huwezi tena kukirudisha, ni wakati umekupita. Au mtu anazeeka, ndio anawaza sasa ataanza mipango ya maendeleo ya familia yake. Umechelewa. Mungu ametupa wakati na tunatakiwa tutumie huo wakati kutimiza kusudi. Mungu amenipa wakati huu, una kusudi gani? Nimo ndani ya wakati huu, kuna kusudi gani Mungu anataka nilifanye kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya maisha yetu? Ndio maana kwa kila unapokuwa katika kitengo fulani unakifanya kilicho chema, kilicho kizuri, kifanye kwa bidii. Bado una nguvu, bado unazo nguvu za kufanya, fanya. Maana kwa kila jambo kuna majira yake. Majira yakipita huwezi kurudisha. Hata kama ungefanyaje mwanadamu, huwezi. Majira yako, na kila mtu ana majira yake, kila mtu ana wakati wake Mungu aliyomwekea. Kila mtu anakuwa na majira yake na wakati wake ambao Mungu anakusudi atimize jambo fulani. Biblia inasema kwamba na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Na wakati, kwa hiyo kila kusudi lina wakati wake, kila kusudi lina majira yake, kila kusudi lina muda wake. Ndio maana sio rahisi sana ukakuta mtu bibi wa miaka 100 anaanza kuomba Mungu, naomba unipe mchumba, au Mungu naomba unipe mme, ana miaka 100. Au mzee wa kiume amezeeka ana miaka 120, anaanza kutafuta mchumba, achumbie, afunge ndoa, tuimba anameremeta, anamele. Sio wakati wa kusudi, sio wakati wake. Alikuwa wapi? Nguvu bado angali kijana, alikuwa wapi? Kwa hiyo ndipo sasa anaposema tumia wakati Kutimiza kusudi. Wapendwa, tupo duniani kwa mpango kamili wa Mungu. Kuna watu wanapishana na miujiza, kuna watu wanapishana na Mungu kwa sababu hizo hizo, hajui kwamba huu ni wakati gani. Hajui kwamba Mungu amempa wakati afanye nini. Hajui kwamba Mungu amempa wakati kuna kusudi gani alitimize. Maana duniani tunaishi kwa utaratibu. Ndio maana nakwambia nyakati ni majira, ni misimu mbalimbali ambayo inakuwepo duniani kwa kila mtu. Kila mtu anapewa muda, kila mtu anapewa majira, kila mtu anapewa nyakati. Mungu anatoa bila upendeleo. Maana wakati ni sehemu ya utaratibu wa uumbaji wa Mungu. Ndio maana Mungu ni Mungu wa mipangilio, ni Mungu anatimiza makusudi yake ndani ya wakati. Ndio maana inaweza kufikia wakati fulani mtu ukashangaa wachumba wanakuja, labda ni binti, umefikia wakati wachumba wanakuja, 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 wanakuja. Sasa kila anayekuja ni mbaya, anayekuja hana sofa, anayekuja hana kile, anayekuja unaanza kuwapanga kama mistari, unawapanga kama foleni. Wakati ukipita milango inafungwa. Wakati ukipita kusudi ile likapita, unaanza kulia, unaanza kujutia. Nazungumza, anasema hivi, tupo duniani kwa mpango kamili wa Mungu. Mungu ndiye aliyeweka wakati, Mungu ndiye aliyeweka majira, Mungu ndiye ameweka kusudi. Analo kusudi, analo kusudi kwa ajili yako. Ni wewe juu yako kujua kusudi la Mungu ni nini. Kusudi la Mungu ni nini? Mpango wa Mungu ni nini? Ili ufanye. Tusijiendee tu kiholela, ukajiendea endea tu kama ng'ombe ambaye hajui kwenda shule, hajui darasa, hajui kusoma, hajui chochote. Wanadamu, Mungu ametupa akili, ametupa ufahamu ili tuweze kutimiza kusudi. Wakati mwingine tunakuwa tunamwambia Mungu, naomba unibariki. Kumbe Mungu ameandaa baraka zishushe kupitia masika ya mwaka huu, kwamba nikishika jembe au nikatumia rasilimali au fedha nilizonazo nikalimisha, Mungu ameweka baraka ndani yake. Maadamu na nguvu, afya tunazopewa kuna kusudi. Uzima tulio nao kuna kusudi tunatakiwa kulitimiza. Ndio maana tunapitia nyakati mbalimbali, nyakati tofauti tofauti, nyakati hazilingani. Ndio maana wakati mwingine mtu zinakuja nyakati za neema, wakati mwingine zinakuja nyakati unalima mazao, unavuna ya kutosha. Mungu anataka utimize kusudi ndani ya wakati. Maana kuna wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati, kuna kusudi, kuna mpango wa Mungu. Majira ya Mungu yakifika ya kufanya kitu fulani, fanya. Ndio maana inaweza kafikia wakati hatua milango mtu ikamfungukia. Sasa milango inapomfungukia atapata fedha, anapata fedha. Ni majira anatakiwa atimize kusudi. Pengine ajenge, pengine afanye kitu fulani, afanye vitu vya maendeleo, afanye kitu cha maendeleo, lakini mwingine anacheza. Nimesema tumia wakati kutimiza kusudi. Maana kila jambo lina majira yake. Majira yakipita ndio yamepita. Ndio maana hata nukta moja, sekunde moja inapopita ikatembea ikaenda mbele, huwezi kuirudisha nyuma. Ikapita dakika 10, huwezi kuzirudisha nyuma. Hata ungeamua kwenye simu yako urudishe nyuma, lakini majira hayawezi yakarudi nyuma kukurudia wewe. Hayawezi yakarudi nyuma majira kukurudia wewe mwanadamu. Ndio maana unasoma, soma sana. Majira ya kusoma hayo, soma sana.
Majira ya kufanya kitu fanya kwa bidii, lakini ili mradi tu yawe ni mambo yaliyo mema ambayo sio ya kumkosea Mungu. Maana kuna majira yake. Mtu ukishindwa kutimiza makusudi kwa wakati wake, baadaye utajuta. Baadaye utapambana kurudisha muda. Utapambana kurudisha wakati, lakini haitawezekana. Ndio maana milango ikifika, hata kama ni ya Mungu kushusha baraka, na kwambia hivi, pambana, timiza kusudi. Mungu umenibariki, sijajenga, naenda kujenga. Mungu umenibariki, sijawekeza, nawekeza. Mungu umenibariki, sijafanya maendeleo, na kwenda kufanya, maana ni wakati wake, milango imefunguka, timiza kusudi. Usisema tu ile watu wanasema, ni bahati yangu. Anapata pesa, anachezea. Inakuja kusudi ya kitu fulani, anachezea. Yanakuja majira ya kitu fulani, anachezea. Usiuchezee wakati. Wakati sio mali yetu, wakati tumepewa na Bwana. Majira tumepewa na Bwana. Ndio maana tumewekwa kuishi ndani ya wakati, ndani ya majira. Mungu ametuweka tuishi, kwa sababu kila jambo lina wakati wake, kila jambo kuna majira yake, kila jambo lina mpango wake chini ya mbingu. Chini ya mbingu kila jambo lina majira yake. Mungu amekupa neema ya biashara, fanya wakati huo kwa bidii zako zote, kwa nguvu zako zote. Haleluya. Tutumie wakati tuliopewa. Usisubiri wakati wa mtu mwingine. Kila mtu ana wakati wake na kila mtu ana kusudi lake ambalo Mungu anataka alitimize kabla Yesu hajarudi. Mungu anataka tutimize kusudi fulani. Ulipofika aliuchezea. Wakati wake ulipowadia alicheza. Kwa hiyo ndio maana nikutake kwamba tumia wakati kutimiza kusudi, kutimiza malengo, kutimiza maazimio. Kwa kila jambo kuna majira yake. Ndio maana mtu anapitia, alikuwa mtoto, anakuwa kuwa, mwisho anakuwa mtu mzima. Alikuwa mtoto, anakuwa mtu mzima, mwisho anakuwa mzee. Ni majira yamefika. Sana kwa muujiza wa Mungu. Kwa hiyo tukae tukijua wanadamu, kila jambo kuna majira yake. Kwa majira yanapofika, fanya kwa bidii. Fanya kwa bidii. Kwa kila kusudi chini ya mbingu. Usiishi kiholela. Usiishi mwingine akutatua, niko hapa napoteza muda. Niko tu hapa bwana, nashangaa shangaa tu. Unashangaa shangaa. Usishangae shangae.
Mungu ametupa wanadamu mambo mengi ya kufanya. Kama ni kazi, zipo nyingi njema, sio kazi mbaya, sio wizi, sio ujambazi, hapana. Kuna kazi njema nyingi ambazo Mungu anataka ufanye, na tukijua kutumia wakati kutimiza kusudi, tutaziona baraka za Bwana, kwa sababu ndani ya wakati humo, ndani ya kusudi la Mungu, ndio Mungu amefunga baraka zake humo kwa ajili yetu. Ndio humo anatubariki. Kama nilivyokuambia, kwa mfano, unakuta ni majira ya kulima. Wewe unalala tu nyumbani, unakaa tu unasema yani basi tu. Unalala tu, unalala, unalala, unalala. Zile baraka ambazo Mungu ameziweka ndani ya majira hayo na ndani ya kusudi ambalo ungelitimiza wewe, huwezi kuzipata. Ndio maana inapaswa tujue, tumuelewe Mungu. Tumuelewe Mungu. Kwamba Mungu umeniweka katika majira haya, umeniweka katika majira ya siku za mwisho, unataka nitimize nini? Siku za mwisho zenye kizazi kikaidi, kizazi cha watu kujipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu, kizazi cha watu wasiowapenda wakwao, kizazi cha watu wasiotaka kufanya suluhu, kizazi cha siku za mwisho. Lakini ndio Mungu ametuweka humo. Ina maana anataka kusudi, anataka tufanye kitu, anataka tufanye jambo ili kwamba usije ukamlaumu Mungu. Ndio maana ukitaka kujua Mungu ni wa upendo, ikifika masika anamwaga mvua kwa wote, atanyeshana mashamba yasiyolimwa, atanyeshana mashamba ya mtu asiyetaka kulima, yote yatanyeshewa, ili mwanadamu asije akajitetea. Hakujua kusudi, hakujua majira, hakujua nyakati, hakuelewa, yeye akakaa. Niombe wanadamu, Mungu ametupa wakati, Mungu ameweka kusudi na mpango kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya baraka zake kwetu. Hebu tujifunze kuendana na Mungu, kutembea na Mungu. Kila majira au kila wakati una kazi zake, una mambo yake ambayo tunatakiwa kufanya. Kuna kazi yake, kuna mambo yake. Kila kusudi, na kwa sababu kila mmoja amewekewa kusudi alifanye. Ndio maana kila mtu ana kazi yake, kila mtu ana wakati wake wa kuishi. Mababu zetu waliishi wakamaliza, basi. Kizazi, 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 basi. Na sasa tuko kwenye kizazi cha siku za mwisho, kizazi ambacho Yesu alisema maneno, yani akasema kizazi hiki cha siku za mwisho. Tuko kwenye kizazi cha siku za mwisho. Ndio kizazi hiki ambacho ni ndani yake Yesu atarudi kunyakua kanisa. Atarudi, ujio wake umo ndani ya wakati, lakini bado anataka atimize kusudi lake la ukombozi. Na ndio maana tunatakiwa na sisi kutimiza kusudi, kila mmoja kwenye kazi yake. Kama ni mtumishi wa Mungu, fanya kwa bidii, kwa hali yoyote ambayo Mungu anakupa neema, anakuwezesha. Kama ni mwombaji, humo humo. Kama ni mtoaji, kama ni mkulima, mfanya biashara. Kwa sababu kila mtu anamtumikia Mungu, analitimiza kusudi la Mungu kwa njia yake au kwa aina yake, kama Mungu alivyomweka.
Hiyo usilale usingizi, tumia wakati, bado una nguvu, bado unazo nguvu. Kwa sababu wakati ukikupita huwezi tena. Ndio hapo unabaki unasikia tu mtu historia anasema, jamani, mimi nilikuwa mkimbiaji, majira yalishapita. Jamani, mimi nilikuwa nafanya hivi, kwani leo tumekuzuia? Majira yamepita. Kama hakutimiza kusudi, basi imetoka. Kama hakutumia, hakuna namna ya kufanya arudishe tena. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi. Nikutake tu kwamba utumie wakati vizuri, kila jambo lina majira yake. Kwenye hayo majira, kama ni majira ya kutengeneza mji, tulia, tengeneza mji. Kama ni majira ya kufanya kazi, Mungu anakuunganisha na watu, Mungu anakuletea watu, Mungu ana makusudi. Anapokuletea watu watumie. Lakini ukacheza cheza wakapita, basi wamepita. Hakuna namna tena, hakuna jinsi ya kuwarudisha. Hakuna jinsi tena. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikutake kutumia wakati vizuri. Umeenda shuleni, usiende kufanya yasiyokupeleka shule. Nenda ufanye yale yaliyokupeleka, maana ndio nyakati na majira. Timiza kusudi, uchukue hiyo elimu, ukae chini ya walimu wakufundishe, uchukue hiyo elimu ili utimize kusudi. Pengine Mungu amekuandaa kuja kuwa mwalimu, pengine Mungu amekuandaa kuja kuwa daktari au kuja kufanya kazi fulani, ili jamii ya Mungu ipate maarifa na Mungu akubariki kupitia hiyo kazi, kupitia hilo kusudi. Wengi wanauharibu mpango wa Mungu. Wengine ni kwa kujua, wengine kwa kutokujua. Anajikuta ameuharibu mpango wa Mungu, ameenda kivyake. Anaenda shule badala asome, anaenda kuolewa. Anaenda shule badala asome, anaenda kuolewa. Timiza kwa utukufu wa Mungu. Timiza kwa mpango wa Mungu. Ndio maana wakati ukifika, Mungu anakuunganisha na watu usiowajua. Kwamba huyu mtu mbona nilikuwa sijui, lakini kwa miujiza, kumbe Mungu anataka, ni majira, ni wakati umefika. Mungu anataka utimize kusudi. Anataka utimize kusudi lake. Anataka utimize kusudi la mpango, atimilize au afikishe zile baraka alizoziandaa kwa wakati huo. Kwa sababu maarifa na ujuzi tunatofautiana. Ndio maana utakuta mwingine anakuambia mimi nimesomea engineer. Jamani, mimi nimesomea mapishi. Jamani, mwingine atakwambia mimi nimesomea mapambo. Sasa inafika wakati Mungu anataka atimize kusudi, anakuunganisha, anakufungulia milango na watu ambao usiowajua. Kumbe saa nyingine wamebeba baraka zako. Wamebeba. Ndio maana watu wakasema hivi, ukitaka hata kufanikiwa, tembea na aliyefanikiwa. Ukitaka kuinuliwa, tembea na yule aliyeinuliwa. Ukitaka kuendelea kubaki chini, tembea na yule asiye na mawazo mazuri. Yaani hana mawazo, hana mbele, yaani yeye siku zote ni yule yule. Ukimwambia mipango ya maendeleo hayumo. Ukimwambia mipango ya mabadiliko hayumo. Yaani yeye yuko pale pale, alisharizika na hatua fulani ya maisha alionayo. Kwa Mungu analeta watu kwenye maisha yetu kwa wakati na nyakati tofauti tofauti. Anakuunganisha. Sasa usipojua, kumbe wamebeba baraka zako.
Kwa nini usijiwaze na watu hawa? Kwa nini Mungu inakuwa hivi? Kwa nini Mungu inakuwa hivi? Hebu muulize Mungu. Mungu ana makusudi. Kumbe wameletwa ili Mungu atimize kitu fulani, ili wakusaidie kitu fulani, ili kusudi la Mungu litimie, ili wakati wa Mungu utimie, ili mpango wa Mungu utimie. Jamani, Mungu anatuwazia yaliyo mema wanadamu. Hata kama kuna wanadamu wanamsahau Mungu. Lakini asili ya baraka, asili ya mafanikio, asili ya mambo yote yaliyo mema ni Mungu. Mungu ndiye asili ya mambo yote, asili ya mafanikio. Ndio maana tunatakiwa kuwa na malengo. Tunatakiwa kutumia wakati tunaopata, tuliopewa kwa kutimiza kusudi. Fanya maendeleo yako wakati unaruhusu, wakati una ajira, wakati una pesa, jenga. Usijisahau sana. Unajua tu mama nitakula na kesho zitakuja. Sawa, kesho zitakuja, kesho kutwa. Unajua adui amepanga nini kwa ajili yako? Wakati ni utaratibu kabisa wa Mungu. Ndio maana Mungu anatimiza mambo yake, mipango yake. Akamwambia Nuhu, jenga safina. Muda wa miaka 120. Akatoa wakati na akamwambia kabisa wanadamu kwamba nitafanya 1, 2, 3, nitaleta gharika. Lakini wanadamu hawakuelewa. Au walielewa, walipuuza. Wakaanza kucheka, he, Mungu na yeye kweli ataleta mvua, Mungu na yeye. Lakini majira yake na kusudi, alitimiza kusudi lake ndani ya majira aliyokuwa ameyaweka miaka 120. Ndio maana mwana wa Mungu ni kuombe, TUMIA wakati kutimiza kusudi. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Ukae ufikirie. Mungu amekupa majira, amekupa muda, ametupa wakati. Kwa nini hawajapewa wengine? Ujue Mungu analo jambo. Ujue Mungu analo kusudi. Ujue Mungu ana mpango. Chunga majira, kwamba haya majira ni ya hivi na hivi. Chunga wakati. Chunga kutimiza.